Imeona haya. Lakini akimalizia anaonyesha mahali Bwana atakuwa. Jua inataka kwenda kuangaza kwa nchi ya wenye haki, na mwezi inataka kwenda kumulikia wale watu watakatifu. Kwa hivyo hii dunia inakaa namna hii, lazima tutoke ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia mwezi inaona haya, jua inaona haya, mwezi imechanganyikiwa, inamaanisha kuna chemicals inafaa kuproduce, haiproduce. Unasikia? Kwa sababu ya kuvunja sheria za Mungu na sheria za maumbile, kuna vitu tulikuwa tunakula siku hizi hakuna. Kuna wanyama walikuwa siku hizi hawako. Kule Ukambani kuna kamnyama kanakaa kama panya, kanaitwa kaswili. Hapo kamnyama watu walikuwa wanafuga, wanaweka kwa nyumba. Mtu akikuja kwako akiwa mchawi unamjua. Yaani hapo kamnyama kalikuwa kinyume cha uchawi. Mchawi akikuja kwako, hata kama ni rafiki yako, katasumbuana na yeye mpaka unajua huyu ni mchawi. Lakini kwa sababu mwezi imeona haya, jua imeona haya, mwezi imetahayari, kuna chemicals hazitoki. Kwa hivyo kuna vitu hatuzioni, kuna creation inaenda ikiisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tulikuwa tunaumwa na tumbo, unaenda na chuna majani fulani, unatafuna, unaenda tumbo inapona. Saa hii inabidi watu wakunywe madawa. Dunia imechomeka. Na ukisikia ikisema dunia inachomeka, dunia inachomeka kwa sababu ya vile vitu vinavyozidi kuisha. Saa hii zile mahindi tuko nazo si mahindi, ni kemikali. Maana hiyo mahindi hawezi kupanda kisha uitoe kwa shamba uipande tena. Kwa hivyo tunakula chemicals in the name of ya chakula. Wanyama wengi tuko nao si wanyama. Tumevunja sheria mpaka imefika mahali mbuzi na mbuzi zinakaa sana kitambo zizae, inabidi tuzalishe. Ng'ombe na ng'ombe inakaa sana kitambo izae, inabidi tuizalishe. Tutafika mahali watu kuzaana itakuwa ngumu. Halo. Hey. Wale saizi wamezaa, wamebarikiwa. Nalilia hao watoto wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Dunia, mwezi inaona haya kukumulikia, jua inaona haya. Imagine unaenda kwa biashara, wewe unaona kweli, unaona, lakini jua imeshaondoka. Mwezi imeona haya, haiwezi kutembea na wewe. Nyota imeona haya, haiwezi kutembea na wewe. Soma Judges chapter 5 verse 20. Inasema na nyota ikapigana. Nyota zinaweza kusaidia kupigana vita ukitembea katika utakatifu. Mchawi akija mbele zako anashughulikiwa na nyota, anashughulikiwa na mwezi, anashughulikiwa na jua. Mtu akiwa na nia mbaya kinyume chako, akija anashughulikiwa na zile vitu ziko hapo zenye zimekuzunguka. Umeshawahi ona mtu akiwa ametoka na ujasiri mingi mbali, anasema utakufa leo, hautalala leo, utakiona, ngojeni muone vile nitamfanya, na ana upanga. Lakini akifika mahali huko nakwambia, unajua saa zingine nikoseanga sana mpaka nafikiria kukukata, lakini naona nikikukata nitafungwa. Yaani umetetewa na zile vitu ambazo Unakaa katikati yake, mazingira inapigana mpaka mtu anadhoofika, anashindwa kufanya kitu. Mchawi anaweza kuja akiwa uchi na arukaruke na tembee tembee, lakini mwezi imwambie nimekataa kukumulikia umroge. Kwa hivyo ataroga amisi. Halo, mtu anaweza kusimama akulaani, mwezi jua imwambie ninaona haya kutembea na wewe. Kwa hivyo hata akikulaani analaani amisi. Na ndio sababu Bible ikasema Mungu anageuza laana inakuwa baraka. Lakini shida ni ya kwamba tunakaa kwa dunia mbaya. Tunakaa kwa dunia mbaya. Tunakaa kwa dunia mbaya. Nataka nikwambie kuna siku itafika, maana na ninakuhubiria hii nikikuunganishia na dunia mwisho wake. Kuna siku mwezi itakataa kutoa nuru. Najua itakaa iseme, ai, mimi naona haya kumulikia hao watu. Hiyo inamaanisha kwamba siku itakuwa prolonged. Lakini kuna watu watakuwa wanaona saa zile kumejaa giza. Mnanisikia? Na ukisoma Biblia inasema Misri, Mungu alileta upande mmoja kukawa na giza kubwa ambayo walikuwa wanaguza na mkono namna hii. Lakini watu wengine walikuwa wanatembea wako kwa nuru. Inategemea uko kwa dunia gani? Uko kwa dunia imejaa giza ama uko kwa dunia iko na nuru? Kwa hivyo mimi ninawaomba tutoke kwa hii dunia ambayo iko na dhambi. Hii dunia imelaaniwa. Hiyo dunia inawayawaya. Hiyo dunia imelemewa na mzigo wa dhambi. Inasema inaenda kuanguka kwa sababu ya dhambi na haitainuka tena. Inabidi tutoke kwa hiyo dunia. Na tukitoka tutaingia kwa dunia nyingine. Haleluya. Naona muda wetu umeenda, ni saa 7. Hebu tusome Isaiah 65. Nataka nikuonyeshe ya kwamba kuna dunia ambayo unaweza kukaa ndani yake. Unaweza kuwa na mume wako anakaa kwa dunia ambayo imeharibika, na wewe unakaa kwa dunia yako ambayo ni nzuri sana. Mke ama mume anaweza kuishi in either dunia, but nataka sisi tuhame. Haleluya. Hebu geukia mwenzako, muangalie vizuri, muulize dunia yako iko aje? Dunia yako inakupeleka aje? Imelemewa na ile dhambi umefanya? Hii dunia yako iko karibu kuanguka. Tafadhali usiongeze mzigo, na ikiwezekana ondoa mzigo wa dhambi juu ya dunia yako, kwa sababu mbingu yako itakukasirikia, mwezi itakuwa confused, jua itaona haya, na mambo yako haitakuwa kawaida. Ni mimi mnaambia, eh? Sawa. Haleluya. Nataka nikuonyeshe ya kwamba there is a new earth in an old earth. Kuna dunia mpya katika dunia mzee, na inawezekana Baba Bovu uishi kwa dunia mpya ukiwa kwa dunia mzee. Inawezekana? Halo, inawezekana? Haya, twende kwa Isaya 65. Ningesoma yote lakini nitasoma kuanzia mstari wa 17. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Nani anasema? Kwa nini anaumba nchi mpya na mbingu mpya? Haye, hiyo lazima tujiulize. Na ukisoma haya maandiko usifikiria mambo ya Yerusalemu mpya uanze kutuimbia hapa ninaona Sayuni.
Wimbo silete saa hii. Mimi siongei habari ya Zayuni. Na hapo chini itakuonyesha, hata kama nasema mambo ya dunia mpya na mbingu mpya, utaona ni mbingu mpya duniani. Haleluya. Kwa nini Mungu anataka kuumba dunia mpya? Kwa nini anataka kuumba mbingu mpya? Kwa sababu ile ya kale tayari imeshaharibika. Haleluya. Haleluya. Mimi nataka kuumbiwa hii mpya. Kama wewe unataka kukaa kwa huyo mzee, mimi naomba Mungu aniumbie mpya. Aha. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Mambo ya kwanza. Akiongea kuhusu mambo ya kwanza, anazungumzia kuhusu dhambi zako za kale, dhambi zako za zamani. Kwa hivyo anasema dhambi zako hazitakumbukwa. Kwa hivyo ile jua itakuwa huko haitaona haya, wala hayataingia moyoni. Mambo ya zamani, ile dhambi ya zamani. Si wewe unajua ile dhambi ya zamani? Kuna ile dhambi ya zamani ambayo imerudi, siko wewe? Si unajua ile dhambi ya zamani ulikuwa unafanya kabla hujaokoka, lakini siku hizi unaifanya ukiwa umeokoka. We, mnaniangaliaje? Si kuna hiyo dhambi ya zamani imerudi, imekuja tena. Anasema ile dunia anaumba, hiyo dhambi ya zamani haitakuja moyoni, kwa sababu dhambi ikikuja inakuja kwa moyo. Chuki inakuja kwa moyo, masengenyo kwa moyo, usherati kwa moyo, uzinzi kwa moyo, wizi kwa moyo, tamaa kwa moyo. Kuna dunia ambayo haina tamaa. Hey, wale wanakaa kwa dunia mpya, wale wanaingia kwa mbingu mpya, hawa watu ya zamani haingii, na ikikuja wanaipinga, wanaiambia no way, I am not going to allow you. You are not going to have any free room in my territory. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini furahini mkashangilia daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Hiyo dunia iko na furaha na shangwe. Ile dunia tunakaa saa hii, watu wengine dunia yao hainanga furaha na shangwe haikuangi. Hiyo iliisha. Nami nitafurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Mbingu mpya, dunia mpya, hakuna kulia, hakuna kuomboleza. Hebu tuendelee. Hakutakuwepo tena mtoto wa siku chache. Si umesikia kuna kuomboleza kwa dunia mpya? Ile kuomboleza imeonekana kwa sababu ya dhambi. Sasa hii dunia kwa sababu haina dhambi, hakuna kuomboleza. Kwa hivyo ukiacha dhambi, ile dunia unakaa, kuomboleza itaisha. Haleluya, haleluya. Ukiacha uovu ambao unafanya, kuomboleza kutaisha. Na hiyo kuomboleza kukishaisha, Mungu anasema kutakuwa na shangwe, na baada ya shangwe kutakuwa na furaha, hata Bwana atawafurahia. Hakutakuwepo tena mtoto siku chache. Yaani kwetu hakutakuwa na mtoto ambaye anakufa. Sasa huko ni mbinguni ama ni duniani? Nataka tusome haya maandiko. Hakutakuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kwa maana mtoto atakuwa mwenye umri wa miaka 100. Nani atakuwa mwenye umri wa miaka nani? Halo. Haya, ile mbingu tunaenda watu watakufa. Ile mbingu tunaenda watu watalia. Sasa hapa inaonekana kuna kifo. Hiyo dunia ndio iko na kifo ndani, lakini hiyo kifo, mtoto anakufa.
Bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Kwa hiyo dunia, mtu ambaye ni mwenye dhambi akikufa akiwa na umri wa miaka 100 bado ako na laana. Unajua saa zingine mimi kuna mtu mmoja aliniuliza mambo ya sadaka, kwa nini kusaidia wazee na sijui nani, mahosa wazee wale wamezeeka. Nikamuuliza, mtu anaweza kuzeekea kwa klabu aje akafikisha miaka 70 kisha mwishowe siku zake za mwisho amalizie na kupewa sadaka? Yeah. Alikuwa mwizi. Tuseme Baba Boro amezeekea kwa wizi. Sasa siku zile ameisha nguvu za kuiba, ameshindwa na kuonga watu, anakuja hapa kanisani anasema ameokoka sasa, alafu tuanze kuchukua sadaka tukimpatia Jumapili na tukisema Baba Boro asaidiwe. Bible haikubali. Na usome Agano Jipya, inasema hata mwanamke mwenye anafaa kusaidiwa na kanisa anafaa kuwa amefikisha umri wa miaka 70, na siku zile alikuwa mama mchanga, alikuwa mtu wa imani, na alisaidia watumishi wa Mungu, na alipatia watu chakula, na aliosha watu miguu. Wewe umeshawahi osha nani kwenye haki? Hey, nakwambia hivi, mzee hata akiwa na umri, akiwa na nyuvi, lakini amezeeka katika dhambi, amelaaniwa. Na usikubali kuzee. Ataambia watoto wako niheshimu, na wao wamekuwa wakikuona tu ukifanya hiyo matendo umekuwa ukifanya, halafu nawaambia nitawalaani, nitawatukana nyinyi, ila laana nitawaweka, na wanakuangalia ukifanya vituko. Kwanza wewe mwenyewe ni laana. Kwa hivyo ukilaani unaongeza maradufu laana kwa watoto wako. Mungu atusaidie. Mungu aturehemu. Mungu aturehemu. Nao watajenga nyumba. Mbinguni kuna kujenga nyumba. Zinajengwa wapi? Hapa duniani. Watajenga nini? Na kukaa ndani yake. Watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake. Hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Hii maneno ukiisikiliza na ukiisoma, si unaona maeneo yale haitimii kwako? Si unaona venye unajisumbua ukitafuta? Haye. Halo? Si unaona venye unasumbuka ukitafuta? Anasema hautasumbuka hivyo. Katika Yerusalemu mpya hautaabiki ukitafuta. Na ukijenga nyumba sio mtu mwingine ataishi. Ni makosa umaliza kujenga kisha ukufe. Hautapanda shamba ya mizabibu kisha mtu mwingine akuja akulie. Hapana. Anasema ni wewe utakula. Verse 23. Tena anasema baada ya kupata mapato utafurahia, na utafurahia siku nyingi. Sasa siku hizi nani anaweka faida ya siku nyingi? Halo, wale wanafanya biashara hapa, nani anaweka kwa akaunti zinakaa? Watu wangapi hapa wako na akaunti iko na kitu? Ako na pesa aliweka miaka 2 ilipita. Weka mkono juu. Uko na akaunti iko na kitu uliweka 2 years ago, hata akaunti yenyewe huna. Ile dunia unakaa ni mbaya. Haki hii dunia. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunakaa kwa dunia na lazima tukubaliane hivyo. Ngogoe hana account, Ani hana account. Sasa wakiwa hawana account, Na shida zao za kila siku. Unafikiria watafikiria siku zijazo? By the way, lazima tupigane vita mpaka tuanze kuona mtu ako na account hata kama anaweka 100. Haleluya. Na inakaa miaka 3 bila kugu. Saa ingine unasahau kwa account kingine kako kwa bank ni kako, lakini umekasahau. Kako na pesa yako hata kama ni 1000, lakini ulikasahau, kamekaa hapo na hiyo elfu. Hii neno itakuwa inaonyesha kweli inatimia ya kwamba baada ya siku nyingi utakula kile ulitafuta zamani. Sasa Baba Boy venye alianza kutafuta pesa zamani na anaitafutanga ya leo, anaikula leo, inakwisha leo. Hey, hii dunia tunakaa ni mbaya. Mimi nikiwa ndani. Haleluya my dear. Hii dunia tunakaa ndani ni mbaya, si nzuri. Itakuwa ukiwa katika dunia mpya na mbingu yako mpya, itakuwa ya kwamba mstari wa 24, kabla hawajaomba nitajibu, wakiwa katika kunena nitasikia. Yaani saa zile tunaongea mambo ile tunataka kuombea, anasikia tukiwa kwa dunia mpya. Lakini dunia ya zamani kama mwezi yenyewe imechanganyikiwa, unafikiria ukiomba na jua yako iko na haya, hata kusikia ile maombi unaomba, jua yenyewe inafunika masikio isisikie. Mwezi iko confused. Unaomba maombi mpaka dunia inaanza kutikisika. Baba, katika jina la Yesu, mimi nakanyanga mapepo, mimi nakanyanga mashetani, mimi nashika hii, mimi nakamata hawa, mimi nakamata hiki, mimi nakamata hii. Na unajua saa hiyo dunia inakuangalia, inaangalia nani anakamata ile dhambi uko naye, mpaka dunia mwezi inachanganyikiwa haki. Hey, hey.